Habari za asubuhi. Leo ningependa kuongelea overflows au spillovers kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa sana na hii term, na watu wengi wamekuwa wakidanganyika sana kuhusiana na hiki kitu. Watu wengi wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba njoo kwangu nitakupa spillover, nitakupa kitu gani. Sasa leo naomba kutumia video hii uweze ukaelewa maana ya spillover na hizo overflows, top overflows na bottom overflow. Hii hapa ni account, ni mfano wa account, na spillovers au overflows zinatokea katika Forsage X4. Katika Forsage X3 hakuna spillover, labda pale ambapo mtu akimovertake upline wake, maana yake ile hela itaenda kwa upline mwingine wa juu ambaye anayo hiyo slot. Kwa mfano kama A amemsajili B, A yuko level 2 na B yuko level 1, alafu B akasajili level 2, ina maana A atakuwa amepata, lakini B akienda level 3 wakati A ajaenda level 2, basi yule aliyekuwepo hapa labda ni Mr. John atakuwa amepokea some kind of spillover. Kwa hiyo spillover huku inatokea pale ambapo labda mtu kamovertake upline wake, lakini X4 spillovers zipo na zinatokea. Na zinatokea wakati gani? Ukiangalia maana ya hizi slot, unapokuwa unafungua slot, wewe slot yako ni hii hapa, ndio hela ambayo unakuwa umelipa 0.025, na slot ya pili ni 0.05, slot ya tatu ni 0.1. Kwa hiyo utagundua kwamba slot ya pili ni mara mbili ya slot ya kwanza kwa ukubwa. Slot ya tatu ni mara mbili ya slot ya pili kwa ukubwa. Kwa hiyo slot ya nne ni mara mbili zaidi ya nne. Ndio maana ukiangalia 0.1 mara mbili ni 0.2, 0.2 mara mbili ni 0.4, 0.4 mara mbili ni 0.8. Kwa hiyo zitaendelea hivyo hivyo mpaka inapokuwa imefika Ethereum 51.12, ambapo ni mara mbili ya Ethereum ulizolipa katika level ya 11, na level ya 11 ni mara mbili zaidi ya fedha au Ethereum ambazo umelipa kununua slot ya 10. Hicho kinachoendelea katika X4 ndicho hicho hicho kinachoendelea katika X3 katika gharama za kulipia hiyo level. Sasa unapokuwa umenunua ile slot, kila mtu anakuwa anazo nafasi sita ambazo zipo katika mfumo wa duara, nafasi sita ambazo zinakuwa empty kama ambavyo unakuwa unaona hivi, yaani zile zinakuwa empty katika X4. Kwa hiyo katika nafasi sita maana yake kuna mistari miwili. Mstari wa kwanza una nafasi mbili, mstari wa pili una nafasi nne, ambapo katika X3 kuna mstari mmoja ambapo zinakuwepo tu nafasi tatu. Sasa hizi hapa sio slot au sio level. Hizi ni malipo, yani malipo yanakuwa yanaingia hapa na wewe unakuwa unayaona hapa. Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao mmewasajili katika timu, mnakuwa mnawaona hapo. Katika hizi slot ni sehemu ambazo wewe unakuwa unawaona, lakini wao wakiwa wamefungua akaunti zao wataona slot zao vile vile kwa zile ambazo zimefunguliwa na zile ambazo hazijafunguliwa. Kwa hiyo watakuwa wanajiona kama ambavyo unaona vile, na watakuwa wanaona nafasi sita. Kwa hiyo ili zipatikane overflow, kwa sababu Forsage sio investment, Forsage sio kampuni, Forsage sio entity wala enterprise, Forsage sio business. Forsage ni application, ni application ambayo ni decentralized application ambayo ipo ndani ya Ethereum blockchain technology. Kwa hiyo sasa, ili uweze ukaitumia ni lazima uwe na license, uwe na license ya kuweza kuipata, na ukiwa na ile license, na wewe ile license unaweza ukaiuza kwa wengine, kwa sababu ili watu waweze kupata ile license ni lazima wainunue kutoka kwa mtu, kwa sababu hakuna kampuni ambayo inauza license ya kutumia Forsage. Kwa sababu nimekuambia katika hii application hakuna watu, hakuna mmiliki, hakuna mtu yoyote. Kwa hiyo ina maana wale users peke yao ndio kazi yao wenyewe kuweza kuisambaza hii taarifa ili watu waweze kupata na waweze kujiunga na hiyo Forsage. Na kwa kufanya hivyo kuna incentive ambayo wale watumiaji wanakuwa wanapata, kwa sababu yale malipo ya kununua zile levels za kununua zile kununua za watu wengine kununua license ya kutumia Forsage, yale malipo yanaenda kwa wale watu wote ambao wametoa zile taarifa. Kwa mtu yoyote anayetoa taarifa anakuwa anauza zile license, malipo yote yanaenda kwake kwa 100%. Tofauti na makampuni mengine ambapo ukiuza license au ukiuza package au ukiuza product unapata 20%, unapata commission ya 20%. Lakini hapa 100% ya commission yote unayokuwa umeuza inakuja kwako, kuanzia level 1 ambayo ni karibia $7 mpaka level ya 12 karibia $16,000 kwa gharama za Ethereum kwa wakati huu. Maana yake ukiuza hapa utapata $7, ukiuza hapa utapata $14, ukiuza hapa utapata dola maybe 28, mpaka utaenda pale 56, 56 sijui 112. Kwa kila kitu kinaenda twice, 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 twice mpaka utakapofika kule mbele utakuwa umeenda labda karibia $13,000. Kwa hiyo hizi zote utakuwa unaziuza na unaweza ukaziuza kwa watu wengi tofauti. Sasa sehemu ambapo pekee unalipwa kwa kupata mauzo peke yake ni X3, kwa sababu X3 usipoingiza mtu maana yake ni kwamba hautapata malipo. Lakini sasa katika X4 sasa unapata malipo kwa watu ambao umewasajili wewe. Wale watu ambao umewasajili X3 wakija X4 lazima wakufate wewe na lazima watokee katika zile slot zako sita ambazo ziko chini yako. Hawaendi kwa mtu mwingine, kwanza wanaanza kuja kwako wewe uliowasajili, na hawa watu uliowasajili wote watatokea kwa rangi ya kijani. Rangi ya kijani ndio itakayotokea, na kisha tokea hiyo rangi ya kijani, basi maana yake ni watu uliowasajili. Na ukiangalia hapa kuna maelezo chini, partners invited by you. Kwa hiyo utakuwa unawaona wote wana rangi ya kijani. Kwa hiyo ukifanya kazi vizuri X3, ukisajili watu wanapokuwa wana upgrade account za X4, wale wote wanakuwa ni wa kwako kabla hawajaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo katika X4 unakuwa unalipwa na watu wako. Kwa hiyo hiyo sio overflow wala sio chochote, maana yake ni kwamba watu wako wamekulipa, yaani wameingia wamekulipa. Ila katika X4 pia kuna malipo ambayo utayapata kutokana na watu ambao ni upline wako. Kwa hiyo kama kuna upline wako pia akiingiza watu wake, kuna uwezekano wa wewe kupata malipo, na hayo malipo yanaitwa overflow from up, kwamba malipo yametoka juu, yani ni overflow from up au top overflow, kwamba huyu mtu ameingia kwenye nafasi yangu, lakini sio mimi niliyemsajili, sio mimi niliyemsajili. Huyu mtu kasajiliwa na mtu ambaye ni upline wangu. Kwa hiyo katika hii nafasi utamuona ametokea na rangi ya grey. Ukiangalia katika huyu mtu hapa level ya sita yake, hapa kuna hii nafasi hapa ina rangi ya grey. Rangi ya grey maana yake huyu mtu haukumsajili wewe, ila amesajiliwa na upline wako. Upline wako yeye hawezi kuja hapa.
Upline wako yeye anakuwepo tu juu. Kwa utakapokuwa unabonyeza hapa utakuwa unamuona upline wako. Lakini hapa sasa hiyo inaitwa top overflow. Kwa hiyo sasa inakujaje? Nitakuonyesha inavyokuja. Hapa pia kuna kitu kinachoitwa bottom overflow, kwamba katika hawa watu wote ambao umewasajili wewe huwa wanaanza kushika nafasi za kwanza pale juu, ndipo wanaanza kuingia wanashika nafasi za kwanza. Kwa hiyo zile nafasi ya kwanza, mstari wa kwanza, wewe ukimsajili mtu A atashika hapa, mtu B atashika hapa. Kwa hiyo zile nafasi za kwanza lazima zijazwe. Zikishajazwa, sasa hii nafasi ya pili hii, hawa watu ambao umewaingiza wakiingiza watu na wenyewe wakiwa wanajijazia mstari wao wa kwanza, maana yake wewe wanakuwa wamekujazia mstari wa pili. Ina maana hawa watu ambao wamesajiliwa na watu wako watatokea na rangi ya blue. Kwa hiyo ile inaitwa bottom overflow, kwamba hawa watu wameingia hapa, sio mimi nimewasajili, ila wamesajiliwa na watu ambao wako chini yangu, watu ambao wapo chini yangu wakisajili watu wao, wakirecruit, wakisaini watu wao, maana yake hii itatokea na rangi ya blue. Kwa hiyo hapa maana yake wewe utakuwa umelipwa, lakini umelipwa na bottom overflow, kwamba wewe uko hapa, chini yako kuna hawa watu hawa ambao wewe umewasajili wewe, wanakuwa wametokea na rangi ya kijani. Lakini hawa watu ambao wamewasajili wewe wakisajili watu wao, maana yake watu walioko chini yako wewe wamesajili watu wao, maana yake wewe watakuwa wanatokea na rangi ya kijani, I mean rangi ya blue. Kwa hiyo ile inakuwa ni bottom overflow, bottom overflow, kwa sababu ni watu walioko chini yako wamemsajili. Kwa hiyo unakuwa umelipwa sio na watu wako, ila unakuwa umelipwa na bottom overflow. Ikitokea pia huyu top overflow ambaye yuko hapa kwako hapa ameshakuwa chini yako, akimsajili mtu hapa na yeye kwako ni bottom overflow. Kwa hiyo bottom overflow inatokana na wewe kutosajili, ila watu wako ambao wewe umewasajili, watu wako ambao wako chini yako, whether ni wale ambao ni direct partners ambao umewainvite au ni top overflow, wakisajili watu wakawa wanajijazia wao na ni mstari wao wa kwanza. Sababu kila mtu na yeye, huyu hapa na yeye mstari wake wa kwanza ni huu ambao kwako wewe ni mstari wako wa pili. Kwa ina maana yeye akiwa anajijazia unakuta kwamba yeye anakuwa anakulipa, kwa sababu sheria inasema haulipi mstari wa kwanza ukulipi wewe, mstari wa kwanza unaenda kulipa upline wako, na huyu naye mstari wake wa kwanza na huyu naye mstari wake wa kwanza haumlipi yeye, unakulipa wewe. Kwa hiyo huu mstari ukiwa umewekwa, ukiona huyu hapa, kwa mfano kama huyu hapa huyu hapa au hapo wamemlipa huyu, lakini ukiangalia hawa hapa ni watu ambao wamewasajili hawa watu. Lakini ukiangalia huyu hapa mtu amemlipa huyu, lakini ni kwamba mtu aliyemsajili amemsajili huyu, lakini huyu hapa pia kamlipa huyu, lakini amesajiliwa na mtu ambaye ni top overflow kamsajili huyu, kwa hiyo ni bottom overflow. Sasa ukija katika mifano ya michoro, utaangalia katika michoro yetu hii. Ukiangalia hapa utakuja kuona, yani nirudishe nyuma uweze ukaona maana top overflow kwa kutumia watu. Sasa huyu ni Flora. Alivyo Flora akamsajili Alvaro. Kwa hiyo hii ni X4 kwa sababu overflow zinatokea X4. Sasa Flora alivyomsajili Alvaro, maana yake ni kwamba Flora huyu Alvaro ni mtu wa kwanza wa Flora. Sasa tusimuongelee Flora, ila hapa ni kwamba huyu hapa atanunua level ile ile. Sasa Flora analipwa na mstari wa pili, na maana hapa Flora upande wa kushoto kuna Alvaro, upande wa kulia kuna Alvaro, na upande wa kushoto ina maana kuna mtu mwingine ambaye hatujamuonyesha. Sasa lakini ina maana huu ndo mstari wa kwanza. Sasa ikitokea Alvaro akawa amemsajili Megan, haya malipo yataenda kwa Flora.
Lakini Flora maana yake hii ni bottom overflow kwa sababu Megan amesajiliwa na Alvaro. Alvaro sio, I mean, Flora hakumsajili Megan. Kwa hiyo Flora anamuona Megan kama rangi ya kijani, green color, kwa sababu Flora ndo kamsajili Alvaro. Ila Flora atamuona Megan kama rangi ya blue kwa sababu Megan ni bottom overflow. Megan amesajiliwa na Alvaro, amelipwa, lakini sio yeye amemsajili, ila amesajiliwa na Alvaro. Na alivyo, kwa hiyo ina maana ile hela ya Megan, ile malipo ya Megan yataenda kwenye wallet ya Flora. Amount ni ile ile, amount ni ile ile ya ile slot. Kama ni level ya 12 itakuwa ni Ethereum 51, kama ni level ya 11 ni Ethereum 25, kama ni level ya 10 ni Ethereum 12.5, hivyo mpaka kama ni level ya kwanza ni Ethereum 0.025. Sasa Alvaro tena akawa amemsajili Rio. Alvaro kama amemsajili Megan na Rio, Alvaro anawaona Megan na Rio katika zile sloti zake wakiwa na rangi ya kijani. Ila sasa hawa hapa ndio mstari wa kwanza wa Alvaro, kwa hiyo wanamlipa upline. Kwa hiyo upline ni Flora. Kwa hiyo malipo ya Rio yanaenda kwa Flora, utayaona hapa yametokea hapa Rio, yameenda kwa Flora na yamekuwa reflected hapa. Sasa kwa hiyo ina maana biashara imeisha. Kwa hiyo Flora hii hapa ni bottom overflow kwa sababu Megan na Rio wamesajiliwa na Alvaro ambaye yuko chini yake. Okay? Sasa tuseme kwamba Alvaro akaendelea na kazi. Sasa anataka alipwe na yeye Alvaro. Ikatokea Megan na Rio wakawa wapo kimya, hawakufanya kazi. Ila Alvaro akamsajili mtu anayeitwa Dave. Sawa, kwa sababu Dave atamlipa Alvaro na yale malipo yake atakuwa reflected kwenye akaunti yake na utayaona pale kabisa, yako pale. Sasa Dave yeye sio overflow wala sio bottom overflow wala sio chochote. Alvaro atakuwa anamuona Dave kwa rangi ya kijani, atamuona Megan kwa rangi ya kijani, atamuona Rio kwa rangi ya kijani, kwa sababu yeye ndo amewasajili. Akimsajili tena Ava, maana yake ni kwamba Ava malipo yake yatakuja pale na atayaona, na yeye ni rangi ya kijani. Atamsajili tena Zara, Zara atamlipa, atakuwa na 0.075, maana yake hawa wote amewajaza. Atakapomsajili tena Philip na yeye maana yake ni kwamba yeye ile hela itakuwa inaenda kama recycle, anakuwa amerenew ile slot ili zifunguke aweze kupokea tena. Ina maana Philip yeye Flora atakuwa amepokea malipo ya Philip, kwa hiyo atakuwa amepata 0.075 na yeye atakuwa amepokea 0.075. Sasa Flora kapata malipo ya Megan na Rio kama bottom overflow, lakini kapata malipo ya Philip kama recycle. Huyu hapa alikuwa, kwa sababu baada ya hapo inabidi zifunguke, na zikishafunguka maana yake zinakuwa open kama ilivyo hivi, maana yake ziko tayari tena kupokea yale malipo. Sasa nini maana ya top overflow? Top overflow hailipi. Maana yake ni kwamba Megan na Rio wamekuta kuna watu wawili chini yao, Dave, Ava, Zara na Philip, mstari wa kwanza, ambao katika sheria mstari wa kwanza hauwalipi. Kwa hiyo Megan anamuona Dave and Ava wakiwa na rangi ya grey kwa sababu wao hawajafanya kazi yoyote, hawajaingiza mtu yoyote, isipokuwa hawa hapa Dave na Ava wameingizwa na Alvaro ambayo ndio upline wao. Kwa hiyo hawa wamepata watu, maana yake, lakini hii hapa kwao ni top overflow, ni overflow from up. Sasa maana yake ni kwamba hawa watu atawaona wakiwa na rangi ya grey, ya kijivu. Rio yeye hajafanya kazi, ila Zara na Philip, Alvaro ndio aliwaweka sawa. Alvaro akapata malipo na akafanya recycle, lakini Rio yeye anakuwa na watu wawili chini yake, zile nafasi zake za kwanza zimeshalipwa. Kwa hiyo yeye kwake ni top overflow. Sasa Dave akimuingiza, akimleta mtu watu wawili, Megan atalipwa, lakini Megan kwake itakuwa ni bottom overflow, kwa sababu walio, yani ni sawasawa na Flora alivyokuwa amemuingiza Alvaro, Alvaro akaingiza pale watu, amelipwa kwa sababu ya watu ambao wameingizwa na mtu wake. Kwa hiyo na hawa hapa Megan atakuwa anawaona Dave and Ava. Sasa Dave and Ava wakiingiza watu huko chini, ina maana utakuwa katika mstari wa pili wa Megan, wale watamlipa na watamtengenezea recycle. Maana yake hiyo ndio inaitwa bottom overflow. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunasema kuna watu wanakuwa wamelipwa bure, maana yake ni kwamba upline wao anakuwa amefanya kazi kubwa sana ya yeye kuweka watu akamlipa upline wake, na pia akafanya kazi akaingiza watu, wewe ukapata hapa watu, na hawa watu wafanye kazi ndio upate. Kwa hiyo ina maana ili wewe uweze ukapata malipo na maana lazima upline wako achangamke sana, wanafanya kazi, ajilipe yeye na hawa watu wafanye, ni kwamba condition zote ziende vizuri. Maana yake team lazima iwe inaenda, akitegea mmoja pale anakuwa anafanya kazi. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya kuongelea hizi overflow au top overflow kwa sababu hazina guarantee. Maana yake ni kwamba kama Flora akiwa anategemea overflow, maana yake ni pale Alvaro ambapo atakuwa amefanya kazi, na Alvaro akifanya kazi maana yake ni lazima aendelee, asiwe amekata tamaa, aendelee kujaza hapa. I mean, Alvaro akiingiza watu ndipo Flora anapata malipo, lakini Alvaro akikata tamaa akawa amelala, Flora hapati. Kwa hiyo ili overflow zifanyike lazima mmoja ateseke, ajijazie nafasi ya kwanza, ajijazie na nafasi ya pili, ndipo huyu sasa atakapoenda kupata malipo. Na wewe sasa ambaye tuseme wewe umeingizwa, labda wewe ni Dave umeingia hapa, mpaka wewe uje upate malipo ni mpaka huyu akuletee watu chini yako wewe, akishakuletea watu chini yako. Kwa hiyo ina maana mtu mmoja atakuwa anafanya kazi, kitu ambacho si, lakini watu wote wakifanya kazi kwa pamoja, maana yake ni kwamba utakuwa unapata malipo kutoka katika zile za kijani, kama ambavyo utakuwa umeona hapa, utakuwa umepata kijani, zitakuwa zinaingia. Kwa mfano, si unamwona huyu hapa, mtu huyu hapa hajaingiza mtu yoyote, lakini ana rangi za grey hapa na ana rangi za blue hapa. Maana yake ni kwamba watu walioingizwa na mtu wake pale na mtu upline wake ndo hawa grey, na hawa watu pia wakafanya kazi. Ndio maana so far wenzake wana dola 200,000, yeye leo amefikisha dola 15,000, amefikisha dola 15,000. Ngoja niende kabisa kwenye live example ili iweze kaonekana. Ukiangalia huyu mtu leo ana dola 15,000, hajasajili mtu, kwa hiyo ina maana X4, X3 ana mtu. Lakini X4 ukiangalia kuna rangi za grey tu, hamna green. Ina maana wenzake ukiangalia sasa huyu hapa ID yake ni 77, 77,751. Lakini tuangalie mtu ambaye ana ID 100,000, yani amekuja baadaye 100,000 877 kama sijakosea. Huyu mtu kaja baadaye, kajiongeza, kaingiza watu watatu. Alivyoingiza watu watatu ana dola 139,000. Ina maana kamtangulia yule ambaye anasubiria, yule ambaye anasubiria ana dola 15,000 na zilishaisha, na hizo hela amezitumia yeye kwa upgrade. Yani hizo hela ulizotumia kwa upgrade, ndio hizo hizo unalipwa. Sasa inakuwa ni yale yale. Lakini angalia huyu mtu ana watu watatu hapo hapo, wale watu wake wale wanamlipa, lakini huko huko pia ana top overflow zinamsaidia, pia ana bottom overflow. Lakini yule mtu mwenye ID number, yule ambaye amepata dola 15,000 ambaye ana mtu sifuri, yani yeye anakuwa anasubiria, hana malipo ya X3, hana malipo ya X4. Na unapokuwa unaongelea X3 na X4, maana yake wewe unakuwa na stream 24 za malipo. Yani unakuwa na stream 24 za malipo. Yani una vyanzo 24 vya malipo, 12 X3 na 12 X4. Kwa hiyo wewe unakuwa umejilimit kwenda kwenye 12, na unakuwa umejilimit kwamba watu wenzako waweze kufanya kazi. Wakishafanya kazi ndio wakulipe, na yani watu wafanye kazi waingie katika huu mstari wa kwanza. Yaani upline wako wafanye kazi waingie katika mstari wa kwanza, na hawa wafanye kazi ndio upate. Ina maana wakitegea wewe haupati. Kwa hiyo hii sio investment na haina guarantee. Ikiwa watu watafanya kazi ndio utapata, wasipofanya kazi ndio hauna. Hapa hii inanikumbusha msemo mmoja, story moja, kwamba kulikuwa kuna fisi na chui. Sasa fisi wanakuwa wanajificha kwenye miwa, wakishajificha kwenye miwa wakisubiria simba waweze kuwinda. Simba wale wakishashiba na wenyewe waje wale ile mizoga, waje wale yale makombo. Sasa fisi atakaa pale, hajui simba atawinda lini, hajui simba kama atawinda au atawinda, na je kama simba akiwinda atapata au hatapata. Ina maana yani yeye maisha yake au mategemeo yake ameyaweka kwa simba. Sasa simba anaweza akawinda mnyama afu akamla simba wote wakaja wakala wakamaliza, ina maana yeye asipate. Na inawezekana simba wakaondoka pale alipojificha wakaenda sehemu nyingine ambapo fisi hawezi kwenda kujificha. Sasa fisi ina maana yeye kama kula kwake kunategemea simba awinde, afu simba ale, afu abakize, maana yake yule fisi anaweza kaa na kula kwa bahati mbaya sana, kwa bahati sana, na ndio maana fisi ni wadogo, hawana nguvu, ni wembamba, kwa sababu wanategemea simba afanye kazi. Sasa fisi angegundua utamu wa miwa, yani utamu, yani sehemu alipojificha, angechukua mua mmoja akauonja akaula, angeendelea kula miwa na asingesubiria mpaka simba akaja. Kwa hiyo angekula mua, akishakula mua, na kama ikitokea simba akafanya kazi akaweka mnyama, ina maana amekula miwa, amekula na nani amekula na nyama, kwa hiyo anakuwa amepata balanced diet, na inawezekana hata angemshinda simba, sababu simba yeye anakula nyama tu, hali miwa. Sasa kwa hiyo maana yake ni mfano wetu ni sisi kabisa kwamba kuna watu wengi wanaenda wanajificha kwenye kichaka cha X4 wakisubiria kwamba hawa maupline wafanye kazi, wakishafanya kazi wawekee, wakishawawekea na wale watu ambao wamewawekea chini yao na wenyewe wafanye kazi. Kwa hiyo hapa inawezekana ukasubiri sana, lakini wewe ukifanya kazi, ukafanya kazi X3, wale watu wako wakaja wote wakaja X4, yani ukiingiza watu X3 na ukaingiza, ina maana wale watu wakaja X4, kwanza wewe unakuwa umejitengenezea streams nyingi za mapato. Ukiona watu wengi sana ambao wamefika malipo makubwa wanafanya X3 na X4, lakini ukiona watu ambao wanapata malipo madogo, jua kwamba wao wenyewe wanakuwa wamepata malipo kutoka kwa sehemu pekee ambapo ni X4, na penyewe sio kwamba wao wana influence, wao hawana influence, wala ni kwamba upline wao aende akarecruit, apate watu, aweke watu, wakiingiza katika mstari wako wa kwanza upate, mpaka hawa na wenyewe nao wafanye, ndio wanapofanya. Kwa hata ukikuta mtu ana ID ile ambayo watu wengi sana wanaipenda, sijui 77 hii hapa, 77 hii hapa 51. Ni kwamba huyu mtu alifungua hii wallet siku nyingi sana, lakini ukiangalia upline wake, ngoja tumwangalie upline wake. Upline wake ni 79 77, ngoja niangalie. Kwa hiyo ina maana huyu mtu yeye kasubiri sana, yani sasa hivi wenzake wana dola 200,000, dola 100,000, yeye ana dola 15,000. Sasa tumwangalie huyu upline wake ambaye ana 79 77, 79 77, 79 77. Tuangalie huyu ana nani? 79 77. Tuangalie yeye ana kiasi gani. Ana dola 328,000. Ina maana huyu upline wake yeye ana dola 328,000 Ndio maana huyo jamaa yeye kafika dola 15,000. Kwa hiyo sasa, ili katika Forsage ili uweze ukafanikiwa, lazima ufanye. Mwangalie upline wake ana dola 328,000. Yeye ambaye yuko chini yake ana dola 15,000. Ana dola 15,000 au 77, ana dola 15,000. Huyu hapa ana dola 15,000. Sasa ameamua kutofanya, lakini hii hapa haina maana. Na inawezekana hii akaunti ni akaunti ya yule mtu wa juu, akiwaambia bwana, njoni kwangu mtapata spillover. Kuna watu wanadanganya, njoni kwangu mtapata spillover. Mnavyoingia kwake mnakuwa mnamlipa yeye. Yaani anawaonyesha kwa kama huyu hapa ni mtu wangu. Yes, anaonyesha huyu hapa ni mtu wangu, alikuwa amemsajili mtu sifuri akawa amepata. Lakini ukiangalia huyu mtu amelipa kiasi gani? Amelipa kiasi gani na alipopokea kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia hizi hapa ni Ethereum, ukizijumlisha hizi zote ni Ethereum 102. Ethereum 102, ukitafuta katika ukichukua Ethereum 102, maana yake ni zaidi ya hapo ni zaidi ya dola 25,000. Ina maana hata yeye bado ana hasara, bado hajapata, kwa sababu wewe ume upgrade ukalipia, unasubiria wewe ulipo. Ina maana hii bado ni hasara. Lakini mwenzake yule anaowadanganya, hao watu wanawadanganya, njoni kwangu mtapata spillover, wanataka wewe uingie, kwa sababu wanataka uingie uende mpaka level ya 12. Ukienda level ya 12 wewe umempa yeye hela, alafu wewe utasubiria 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 mpaka upate. Unafika unakuwa umerudisha hela yako. Yaani sio kama, yaani wewe unakuwa umetoa mpaka level ya 12, na wewe ukipata malipo ya level ya 12, maana yake sio leo sio kesho, maana yake nyote mnakuwa mnamsaidia yeye. Na ndio maana yeye sasa ukiangalia wa upline wake, na inawezekana kweli ikawa ni kweli hawa hapa ndio wako kwenye matv wanawadanganya, njooni kwangu mpate spillover. Ana watu 153, kila mtu ampe spillover. Hizo spillover zinatokea wapi? Hizo spillover zinatokana na nyie wenyewe kwenda kuingia pale. Mkishaingia pale mnajijazia. Yeye umeona yeye kajiwekea mpaka X3, kajiwekea X3. Angalia, ukiangalia X3 hapa kapiga dola 28,000, kapiga dola 28,000. Nyie anawadanganya nyie, nendeni tu X4. X4 mkienda kule mnamjazia. Angalia katika level ya 12 kapiga dola ngapi? Kapiga dola 57,000. Maana yake nyie mnaenda pale kutafuta spillover, lakini mnakuwa mnampa yeye. Yaani wewe unakuwa unampa hela afu na wewe unasubiria yeye akupe. Kwa nini wewe badala ya kumpa yeye, kwa nini wewe usijitafutie wewe? Ukijitafutia wewe na wewe uwe kama yeye. Yeye anaenda kwenye mitandao anawadanganya, njoni nitawapa spillover. Hiyo ni namna yake ya kurecruit ili watu mje. Kwa yeye anakuwa milionea, alafu wewe unakuwa umeingiza hela zako nyingi, umetia Ethereum 51, umetia Ethereum 25, unakuwa umetia Ethereum ngapi? Sababu ukiangalia hapa huyu mtu wa chini, ngoja tuonyesheni, sio kama amepata. Huyu mtu wa 77, na maana mpaka akifika level ya 12 atakuwa ameweka Ethereum 102. Hizi ukijumlisha hizi Ethereum zote hizi, hii kujumlisha hii kujumlisha hii kujumlisha hii kujumlisha hii kujumlisha hii kujumlisha hii ni Ethereum 102. Ethereum 102, yeye amepokea Ethereum 55. Ina maana bado ana loss. Sasa wewe akikudanganya kwamba subiria upate, maana yake utapata tu hasara. Na hiyo hela utaipata leo. Angalia una ID 77, una miezi zaidi ya mitatu mpaka leo una hizo, lakini ukiangalia watu wengine wamefanya kazi, wameimarisha X3, maana yake ukajifunga, hataki mali. Hivi vyote ni vyanzo vya malipo, hivi vyote hizi ni license, umezipata hizi license ukaziuza, na hawa watu wako wote ambao wameingia X3 wanakufuata X4 na unakuwa umefaidika. Kwa hiyo natumai hili somo limeeleweka, na kama hujaelewa basi unaweza ukauliza. Kuna webinar zetu ambazo zinafanyika kila siku ambapo unaweza ukapata taarifa zote, lakini pia unaweza ukasubscribe hii YouTube channel ili uweze ukapata video nyingine nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe katika safari yako ya kuelekea katika mabadiliko ambayo yanatokea duniani ya blockchain, kwa sababu wealth kubwa ina shift kuelekea katika blockchain technology, Ukiangalia mataifa mengi sana yamekuwa yakijihusisha sana na au serikali kuhamia katika mfumo wa blockchain technology. Kwa mfano ukiangalia kuna taarifa zipo nyingi sana hapa ambazo watu wanaweza zikawasaidia watu. Utakuja kuona hapa, yes, ngoja nionyeshe hii taarifa ili watu waweze kuipata. Ukiangalia pa Microsoft, Ernst Young and Consent says to make the public Ethereum blockchain safe for enterprises. Sasa ukiangalia corporation kubwa kama hizi zina support Ethereum, maana yake Ethereum inazidi kupanda. Ukiangalia Dubai set its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Ina maana by the end of 2020 Dubai hii hapa, by the end or by 2020 Dubai yote itakuwa ndani ya smart contract, na hii ni website ipo katika website ya serikali ya Dubai, kuna Smart Dubai. Kwa hiyo ukiangalia sasa kama mataifa makubwa yote yanahamia kule, maana yake ni kwamba hii ARCA uses Ethereum in first SEC registered fund for digital shares. Kwa hiyo ina maana inatumia Ethereum hii ARCA. Kwa hiyo hii hapa ni registered fund iko Marekani. Kwa hiyo wanaanza kutumia kama hizi Ethereum kama digital share, katika digital shares. Hii hapa imeandikwa na Forbes. Forbes sio gazeti la udaku, lakini angalia Federal Reserve, hii habari imetokea June. Federal Reserve endorses Ethereum backed alternative to LIBOR. Kwa hiyo inakuwa ina backup zile. Sasa kama ukiangalia dunia yote inaelekea kule, wewe usikae na ukasubiria spillover, usikae ukasubiria sijui top overflow na bottom overflow, utasubiri sana. Tulia na timu yako, unganika na timu yako, tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hizi Ethereum tunapokuwa tunazipata, dunia inapoelekea Ethereum zinaenda, ilikuwa 1400 mwaka 2018, sasa hivi inaweza ikaenda kule. Ikishaenda kule, na maana kwa kutumia Ethereum ukawa na, kwa kutumia hii Forsage ukawa na Ethereum nyingi. Kwa mfano hata tukiwa tumemwangalia yule jamaa ambaye kwa kweli ametengeneza Ethereum nyingi, ngoja nikuonyeshe huyu namba 79 77, huyu hapa ana Ethereum 1161. Sasa hivi ana dola 328,000. Lakini tuangalie kwa mfano kama Ethereum 1161, lakini tuangalie kwa mfano kama akiwa amesubiria mpaka Ethereum labda 1161 mara 1400, Ethereum tuseme ikirudi katika kile kipindi, utakuja kugundua kwamba Ethereum huyu hapa atakuwa ametengeneza hela nyingi, 160, 100, 1161 Ethereum mara 1400, 1400 atakuwa na US dollars 1,625,400. Kwa hiyo ina maana tayari atakuwa milionea. Ametoka leo katika kuwa na malipo ya dola 300,000 mpaka dola amini mpaka 1.6 million kadiri prediction inavyokuwa inaenda. Sasa hawa watu ni lazima warubuni watu, wawaambie watu kwamba tutakupa spillover, tutakupa overflow, tutakupa vitu kama vile, ili sasa wale watu waweze kuingia chini yao na kuweza kuwapa Ethereum. Na kishawapa Ethereum, maana yake wewe anakwambia njoo nitakupa spillover, maana yake unakuwa unanunua license kwake. Unaponunua license kwake, wewe unabakia na watu sifuri, hakuna mtu ananunua license kwako, lakini unakuwa unategemea spillover. Kwa unakuwa umejilimit katika hii nafasi. Lakini unapokuwa umeunganika na watu wengine, unapokuwa mnatengeneza kazi kama timu, mnakuwa mnafanya. Huyu mtu ana watu 153, hawezi kuwahudumia wote. Lakini wewe ukiwa katika timu yako, timu ya wenzako, mnakuwa mnasaidiana. Kuna watu wanasafiri, kuna watu wanakufundishia, kuna watu wanafanyaje. Kwa hiyo ina maana kama timu mtasaidiana na mtagrow na mtafika huku, na wewe wote kwa pamoja mtakuwa mnafanikiwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda. Basi natumai mmeweza mkaelewa, na Mungu awabariki sana. Ni sifa na utukufu tunamrudishia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayetuwezesha. Angalia Katika hii project na miezi 5 inaelekea miezi 6, ina watu 699,000, ina maana inakaribia watu 700,000, lakini ukiangalia dola 147,437,930 zimekuwa end na watu wote hawa wameweza kupata, including sisi, including watu wengine wote. Kwa hiyo hii ni project ambayo inafanya kazi. Basi nawatakia siku njema na Mungu awabariki sana.